Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Walifichana na vitu kama hivyo. Sasa tunataka watu wanataka kufahamu na sisi pia tunataka kujua. Director Kenny vipi? Kuna namna ya kufanya naye kazi iwe ya muda mrefu au ulikutana naye kwenye ngoma moja ya Mario, baada ya hapo vitu vingine vinaendelea. Sasa hapo maswali mawili ambayo
Ah, sawa. Kwanza kabisa nilivyoanza press nimezungumzia kwamba kuna mtu kama huyo unasikia umemesha hivyo hivyo hakuja kwa sababu utaratibu wa visa ulichelewa. Nadhani labda ilipita kidogo, lakini nimezungumzia kwamba hakuja kwa sababu ya visa zilichelewa, lakini pia nimeshazungumza na timu kulifanyia hilo kazi mapema sana, na ukizingatia still tuna muda, tuna kama mwezi na kwa hiyo hamna kitu ambacho kitashindikana, na wenyewe wanasemaga subira yavuta heri, kwa wanakuja watakuja kina huyo kina Skills, lakini pia kutaongezeka na wasanii wengine ambao ni unbelievable. Nimesema sasa hivi nitamaliza utamu wote au labda hutoamini, lakini when right time utaona. So hilo nilishazungumzia mwanzo. Lakini hilo swala Director Kenny, labda nizungumze tu kitu kimoja. Kwanza mimi sina video production kabisa. People have to know that. Mimi sina video production. Ukiwa na shoot na mtu yoyote, mimi na shoot na director yoyote. As long as unajua kuna vitu vingine lazima tuende mbele tujiulize. Inawezekana una nafasi, Mungu akupa nafasi. Usipofanya kazi na mtu labda kwa sababu labda mmekwazana au umemkwaza, haisaidii, inazika tu ndoto yake. Alafu zile tofauti zitaenda zitaisha. Zikishaisha utakuja kujutia ule muda ambao umempotezea mwenzio nafasi ya kutimiza ndoto zake. Alafu sio kila mtu anaweza kukosea kwa kuomba msamaha. Mwingine anaweza kukosea lakini asijue jinsi ya kuomba msamaha. As long as kwamba yeye mwenyewe anajua moyoni mwake, na msamaha wa dhati ni ule ambao mtu anajua moyoni mwake kwamba nimemkosea jamaa na hivyo. Hicho ndio kitu cha msingi. Sio lazima mtu aje akwambie hivi, akwambie vile, akupigie magoti, which is sio kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sina tatizo lolote na Director Kenny, mdogo wangu, we came from Pawe, sisi wote ni watoto wa kimaskini. Alafu pia tunalingana hata kiumri pia. Kwa hiyo sasa tukianza tena kuwa na matatizo sasa hivi mzee, mpaka tukifika miaka 40 itakuwaje? Si vinyongo vitakuwa vikubwa sana. Kwa hiyo imetokea kwenye kazi tulifanya. Of course mimi nikiwa na video yangu nitampigia pia nitamcheck. Na hata yeye kufanya kazi na watu wengine haikuwa sababu yoyote ya mimi kutokufanya naye kazi. Bwana, haikufika tu right time. Mimi naamini sana kwenye right time. Na ukiangalia mimi ndo na shoot na video karibu na director wote. Fanya kazi na Ivani, nimefanya kazi na Skana juzi tu hapo, Kenny, sijui Msafiri, sijui Great Shot nimefanya nao kazi. Kwa sababu naamini kwenye ushirikiano sana. Matatizo yapo, misuguano ipo tu kwa sababu sisi ni binadamu wala sio malaika. Kwa kukoseana kupo, so tuna mlima mkubwa sana wa kupanda kuiokoa sanaa yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sana hivi vitu vidogo vidogo ukiviweka moyoni baadaye vina effect yake inakuwa ni kubwa, vinaenda ku affect vizazi kwa vizazi. Imagine kwa mfano mtu kama alivyo Ibra, imagine kama alivyo my sister Angela, Kili, Chidi au watu wote wanaona ma manager hapa, kina manager Chova, mimi nikiambiwa na huyu mimi simpendi namchukia, na maana wote nawavalisha sumu. Kwa it means at the end of the day utakuta familia kwa familia za kimaskini zinachukiana kwa vitu vidogo tu ambavyo kibinadamu tunajua kabisa kila mtu anateleza. Alafu pia sisi makosa yetu kwa sababu tunajulikanaga basi tunafanyaga makubwa sana, lakini kuna watu wanakosana vitu vikubwa mtaani tu, hajulikana mtu yoyote, wanavimaliza. Watu wanapigana kabisa hadi wanamaliza kiuni na maisha yaendelee. So there's no any issue mimi na my brother Kenny, lakini pia sifanyi naye kazi. Mimi sifanyi kazi na director yoyote. When it comes to the video nataka ni shoot, namtafuta director ambaye naona kabisa okay anaweza kufanya, nitafanya naye, hela nitamlipa na shoot.
Swala mwisho, umekuwa ukiandaa festival nyingi, uliandaa Harmonize Tour, lakini pia kuna festival ambazo umekuwa ukizifanya kwa ndani.
Thank you.
Mafanikio ya Afro East Carnival kwa ndani ya Tanzania yamefanikiwa kwa 100% mpaka kuamua kupeleka nje ya nchi ya Tanzania?
Yeah, for sure, 150% kwa sababu hata venue ambayo tunaenda kufanya Tabata, you can see the difference na hii hapa ya Uhuru Stadium. Lakini pia imekuwa ni yani kila mtu anahitaji, kwa mfano hizo event za Afro East Carnival ambazo zinafanyika Nairobi, Burundi, Rwanda, zinafanyika pia London, sio ambazo sisi tunaziandaa, ni promoters na watu wa kule wameona kabisa kwamba it's a platform na ni kitu kikubwa, we can do this together and that's why. So hizo sehemu zingine zote mimi naenda kuperform Afro East Carnival, bring the culture together, but mi sio kwamba mimi ndio event organizer kama tunavyo organize hapa sisi wenyewe nyumbani. Sisi Konde Gang kushirikiana na ETV, EFM tunavyoiweka kwamba okay, tufanye hivi mnyama uwe hivi. Hizi zingine zinakuwa ni wao tu wameandaa and put the artists together then we do. Yeah.
Ripoti ya USA tour ilikuwaje?
Sawa.
Kwa sababu tunaona sasa hivi umetupostia kwamba utakuwa na hiyo tour.
Itakuwa ni radio interview. This is different, bro.
Sawa. Okay.
La mwisho.
La mwisho, okay, la mwisho. Umemzungumzia Harmonize sana. Yaani hatujaona namna ambavyo unawazungumzia wasanii wa Konde Music Worldwide, namna ambavyo wamejipanga kuataki stage ya Afro East Carnival. Wakati huo huo pia gusia kidogo namna ambavyo Harmonize atashirikiana, I mean Konde Music Worldwide itashirikiana na record label nyingine nyingine kuwaita wasanii kuperform pamoja, hata wasanii ambao sasa hivi tunahisi wametoka kwa record label fulani wako kwenye record label ambayo wameanza kutoka taratibu kama ambavyo ulitoka.
Sasa msajili nataka nizungumze tu. Okay. Nimenote kwamba namzungumza sana Harmonize kuliko wasanii wengine wa Konde Music Worldwide. Sawa kwamba Harmonize pia ni msanii, sio meneja wala nini. Alafu wasanii wa Konde Music Worldwide washakuwa wakubwa. Unamzungumza mtu kama hivyo Ibra. Yeye mwenyewe anaweza kuunguruma akazungumza na vitu vikaenda. Washakuwa wasanii wakubwa. Of course mwanzo ilikuwa na stress. Ukizungumza kama hivi lazima umtaje Ibra, umtaje Angela hivyo. Lakini sasa hivi washakuwa ingawa wanaonekana ni wajukuu lakini washakuwa watu wazima. Washakuwa watu wazima. Unaona? So yeah man, they're good. I think watakuwa na, kama nilivyokuambia, kuelekea Afro East Carnival kutakuwa na press talk, press conference nyingi nyingi tofauti. So nadhani Ibra atafanya kwa wakati wake, Angela atafanya kwa wakati wake, Key atafanya kwa wakati wake, Chidi pia. Hata wasanii wa nje pia. Just someone to sit kama mimi ninavyo explain hapa how I feel and how it's gonna be. Yeah.
Kuna kitu umekiacha, record label nyingine, namna ambavyo zitashiriki kwenye
Hiyo sio issue yangu mimi management. Mimi ni msanii tu kama msanii wengine, so wao management they know.
Mbona Mjerumani hapo, lakini pia hatujachoka tunaona na posti nje ya nchi vipi hiyo? Au anapeana likizo kidogo?
Yeah, I think that's the last one is the answer. Thank you so much. Videos.
Range ya shemeji yetu ishatua.
Eh?
Range Rover ya shemeji yetu. Tia neno kidogo tupate kupona.
Nawashukuru sana, nashukuru sana kwa kuja kushiriki press conference, lakini pia nafikiri Harmonize amezungumza mengi kama mkurugenzi, na kama alivyosema kutakuwa kuna sessions nyingine tofauti tofauti, kutakuwa na interviews nyingi sana kuelekea Afro East Carnival ijayo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa muda wenu, naamini kabisa nyie ni sehemu ya kitu kinachoenda kufanyika mwezi wa 5 tarehe 29. Na kwa sasa niwakaribishe kwenye ile iftar ambayo ameiandaa. Nawashukuru sana.
Jackie.